Naam, ninaripoti kutoka Dodoma katika kanisa la Ebenezer Christian Center, na hapa tuko magorofani na nyuma yangu ni maandamano sasa ambayo tayari wako barabarani kwa ajili ya kuanza maandamano kuelekea katika kanisa la TAG Ebenezer Christian Center wakiazimisha miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG. Na wiki ni wiki la mwisho kabisa kwa upande wa makanisa ya mahali pamoja wakiazimisha miaka 85 ya kanisa la TAG. Nasi NYTV tunahitimisha maadhimisho haya katika jiji la Dodoma yaliko makao makuu ya nchi, lakini pia yaliko makao makuu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Nasi tunakuletea sasa kila kitakachokuwa kikijili kutokea hapa jiji la Dodoma. Fuatilia channel yetu ya NYTV, usitoke mpaka nitakapokuambia bye. Kwa mbali kabisa, mtazamaji wetu, unaweza ukasikia vifijo na nderemo vikiongozwa na matarumbeta, na hapa wamefika katika chuo cha St. John ambacho kiko hapa jijini Dodoma. Ni maandamano yanaelekea kanisa la TAG Ebenezer Christian Center, kanisa linalochungwa na mchungaji Engineer Julius Mkenda. Nasi NYTV tuko tukihakikisha kabisa tunakuonyesha kwa mbali kabisa na kwa ukaribu kabisa yale yanayojiri kutoka jiji la Dodoma. Na mimi ni ripota wako Pasco William Nyamuyula. Tunamshukuru Mungu ambaye ametuwezesha katika baadhi ya mikoa ambayo tumeweza kupata nafasi ya kufika na kukuhabarisha kupitia makanisa ya TAG ambayo yamesherekea miaka 85, pia yamesherekea miaka yao kadhaa katika kutimiza miaka ya uwepo wa makanisa ya mahali pamoja. Na tutasikia kanisa hili la Ebenezer kwa sasa limetimiza miaka mingapi tangu lianzishwe na limesimamiwa na wachungaji wangapi. Tutasikia shuhuda mbalimbali ikiwa ni pamoja na washirika ambao ni waasisi kabisa wa hilo kanisa la Ebenezer Christian Center linalochungwa na mchungaji Engineer Julius Mkenda.
Sasa maandamano yanaingia kanisani kama unavyoweza kuona, watu ni wengi kabisa, na mchungaji kiongozi pamoja na viongozi wengine wako tayari kuyapokea maandamano ambayo yamefika sasa hapa kanisani. Wamejipanga tayari kwa kuyapokea maandamano kama unavyoweza kuona. Hao ni viongozi, mchungaji kiongozi pamoja na viongozi wengine wamejipanga tayari kupokea maandamano ambayo yamefika hapa kanisa la Ebenezer TAG Christian Center. Hii ni NYTV mtazamaji wetu ambaye inakuletea maadhimisho haya ya miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God kuwepo hapa nchini Tanzania.
Haleluya.
Bado sijasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Nasema haleluya. Nasema haleluya. Bado sisikii kelele za Ebeneza. Nasema haleluya. Nasema haleluya, haleluya, haleluya.
Basi Mungu awabariki sana. Tumefika, tumekutana na wazazi wetu ambao walikuwa wanatusubiri kwa hamu kutokea. Tuchukue nafasi moja kwa moja bila kupoteza muda, nimkaribishe baba yetu mchungaji kiongozi, yeye achukue protocol kwa sababu tumefika salama, atatupa maelekezo ya kufanya.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana. Yeye Bwana ndiye atendaye, na hakuna anayestahili sifa yoyote wala utukufu wowote. Hakuna anayestahili kuinuliwa isipokuwa ni yeye pekee. Yeye ndiye Bwana wa mabwana, yeye ndiye mfalme wa mafalme. Yeye jina lake pekee litakaswe mbele ya mataifa yote, jina lake liinuliwe mbele ya dunia yote, na mbinguni na chini ya ardhi, jina lake likapate kutukuzwa, na kila kiumbe kiseme yeye ni Bwana, kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Hebu mpe Yesu makofi na kelele nyingi. Tunashukuru Mungu kwa yale anayotenda, na huu ni wakati mwema sana wa kwenda kuingia ibadani na kuanza ibada yetu. Na kwa fursa hii nimkaribishe Daktari Ezekiel Mbwilo amshukuru Mungu kwa ajili ya yale yote ambayo tumefanya kabla tujaingia kwenye ratiba ya ibada.
Mwenyezi Mungu Baba yetu, tunarudisha sifa na shukurani kwako, wewe uliye mlinzi mkuu na mtetezi wa maisha yetu. Baba, jambo hili limekuwepo mioyoni mwetu kwa siku nyingi na tumetamani kufanya hiki ambacho Bwana kinaendelea. Ni wewe uliyetuwezesha, ni wewe uliyetusaidia, ni wewe uliyesimama pamoja nasi. Asante pia Bwana kwa maandamano haya ambayo tumeanza nayo asubuhi kutoka pale mpaka mahali hapa sasa. Na kushukuru kwa ulinzi njiani, na kushukuru kwa mhamasiko wa watu wako kutoka na kutangaza sifa zako Kristo katika mji wetu. Na sasa Baba, tunaingia kanisani kwa ajili ya ibada. Tangulia Bwana, simamia kila kinachoendelea na mkono wako mwema ukae katikati yetu. Twajiachia mikononi mwako sasa katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Kuna wimbo umepata maelekezo pale mahali tumefika.
Basi tunaingia ibadani sasa na
Karibu.